Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari ule wa 29, hapo ndipo fungu letu la kukalili wiki hii linapatikana. Swala la ibada ndiyo mada yetu kuu katika hii elimu ya Kikristo, na somo letu la saba lina mada hiyo inayosema ibada katika elimu. Bwana atuongoze, na nipende kukaribisha sana tunapoenda kuingia ndani sasa ya somo letu kuweza kujifunza zaidi, na kabla ya yote tuweze kupata kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika katika masaa haya mazuri tunapohitaji kujifunza neno lako takatifu, tunaomba utuongoze, ni katika jina lake Yesu Kristo, amen. Ibada imekuwa ni sehemu kubwa ama ni sehemu maalum katika maisha ya mwanadamu. Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa asili akiwa na shauku ya ibada. Kwa hivyo basi mwanadamu yeyote yule anaabudu kitu fulani. Mwanadamu yeyote yule anaabudu jambo fulani. Kwa nini? Mungu alimuumba akiwa na shauku ya ibada. Na historia inaonyesha ya kwamba kabla ya anguko la dhambi, Adam na Eva walimwabudu Mungu kwa upendo na walikuwa nayo elimu ya ibada. Walikuwa wakifanya ibada iliyo sahihi mbele za Mungu. Hakukuwa na shida yoyote ile. Lakini baada tu ya madhara ama anguko la dhambi, mambo yalibadilika. Na mambo yalipobadilika, moja ya jambo lililoathiriwa na dhambi ni ibada. Kwa sababu gani? Baada ya hapo, kwa sababu mwanadamu anayo shauku ya kuabudu, wengine walianza kuabudu mambo yasiyo sahihi, vitu visivyo sahihi, ama kumwabudu Mungu kwa namna isiyo sahihi. Ndio maana fungu letu limesema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Kumbe kuna namna ya kumwabudu Mungu, si kuabudu vivi hivi tu. Hapana, ipo namna nzuri ya kumwabudu Mungu. Wengine waliendelea kumwabudu Mungu kama ilivyotakiwa. Mfano mzuri ambao ninaweza nikakupatia ukaelewa vizuri katika somo letu hili, katika ile Mwanzo sura ya 4 tunapata kisa cha watoto wa Adam na Eva. Hawa ni wa vijana wawili ambao ni Kaini na Habili. Walifanya ibada yao ya matoleo, na ibada hii ikawa katika nyanja mbili. Kijana mmoja ibada yake ilipokelewa na kijana mwingine haikupokelewa. Sikiliza nikusomee mistari miwili hivi. Mstari ule wa pili, ule wa tatu, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Kaini alikuwa mkulima na Habili alikuwa ni mfugaji, mchungaji wa kondoo. Kwa Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, na Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika. Kwa nini Bwana amtakabali? Kumtakabali, kumkubali, akuitikia ile ibada ya matoleo ya Habili. Kwa nini sadaka ya Habili ipokelewe na sadaka ya Kaini ikataliwe? Hiyo ni ibada. Fungu letu linatuambia kwamba leteni sadaka, ndiyo ni matendo ya kiibada, mojawapo ni matoleo, utoaji. Je, tunavyofanya katika ibada, tunafanya inavyotakiwa ama tunafanya isivyotakiwa? Kuna mambo mawili hapa. Yawezekana kweli elimu ya ibada sahihi hatuna, ndiyo maana tunafanya ibada isiyo sahihi. Lakini kwa upande mwingine tunaweza tukawa nayo elimu iliyo sahihi juu ya kumfanyia Mungu ibada, lakini tukakengeuka, tukafanya kwa utashi wetu mambo ambayo sio sahihi, aidha kumtolea sadaka isiyo sahihi, aidha kumfanyia ibada isiyo sahihi, aidha kumwabudu isivyo sahihi, aidha kumwomba isivyo sahihi, na mambo mengine ambayo yanapelekea kwenye ibada ya sanamu na siyo ibada ya Mungu.
Kwa hiyo somo letu la 7 la wiki hii limelenga kutufundisha, kutupatia elimu ya Kikristo ambayo inatupatia maarifa sahihi ya kufanya katika kumwabudu Mungu. Karibu sasa tuliangalie somo lile la Jumapili ambalo linasema sote tunaabudu kitu fulani. Akipo kitu ndani yetu, na kitu hicho kimewekwa na Mungu tangu alipotuumba. Kitu hicho ni ibada. Ibada hii imewekwa, ama shauku ya ibada imewekwa na Mungu ili kusudi tuweze kumwabudu. Sote tunaabudu kitu fulani. Wengine wanaweza wakaabudu mtu, wengine wanaabudu chochote, iwe mziki, mpira, iwe chochote kila ambacho unakipatia kipaumbele, unakipatia upendo wako mwingi, unatoa muda wako mwingi, unatoa mali zako nyingi. Yaani hicho kitu unakifanya kana kwamba bila kufanya hicho kitu ama bila hicho kitu wewe huwezi ukaishi. Kwa wengine yapo mambo hapa duniani, kwa sababu tunayo hiyo shauku ya kiibada, unajikuta tu unafanya matendo fulani kwa kitu fulani kwa msukumo wa ndani bila kujua. Na kumbe hiyo heshima na msukumo huo unautoa kwa kitu ambacho si Mungu, ulipaswa kukipeleka kwa Mungu ili ufanye ibada iliyo sahihi. Tuone mfano mmoja ambao ni kisa cha Danieli sura ya 3 kitakachotupatia maelezo ya kutufumbua macho sana. Danieli sura ya 3 tunakutana na kisa cha vijana waliokuwa uhamishoni kule Babeli. Vijana hawa, vijana watatu wenye nguvu. Danieli sura ile ya 3 tunakutana vijana ambao wakiwa kule uhamishoni. Vijana hawa ni akina nani hasa? Vijana hawa ni Shadraka na Meshaki na Abednego ambao walikumbwa na mkasa wa kiibada. Bwana asifiwe. Tafakari vizuri juu ya hiki kisa tunapoendelea kujifunza juu ya elimu ya Kikristo. Nilichogundua juu ya hawa vijana watatu Danieli, Meshaki na Abednego, ya kwamba walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa wanayo elimu ya ibada, walikuwa na maarifa sahihi ya kufanya ibada. Naam, walitambua namna ya kufanya ibada. Naam, walitambua ya kwamba ibada inamhusu nani, na bila shaka walielewa ya kwamba ibada inamhusu Mungu peke yake. Ndiyo maana katika mtihani huu ambao ulifanywa, walipewa na Mfalme Nebukadneza huyu wa Babeli, Mfalme Nebukadneza alisimamisha ile sanamu ya dhahabu katika ule uwanda wa Dura, sanamu yenye urefu wa dhiraa 60 na upana wa dhiraa 6, akaisimamisha na akatoa amri ya kwamba pindi watakaposikia watu wote wa lile eneo wa ile nchi watakaposikia sauti ya filimbi, ngoma, zeze zikiunguruma, wote wainame na kuisujudia sanamu ile. Lakini kati ya ile jamii ya Wakaldayo wakiwapo sasa na hawa vijana watatu na wengineo walikuwepo wengi, hawa tumepewa kama mfano. Ngoma zilipopigwa, ile ishara ilipotolewa, zeze zikaunguruma na santuri na zomari na vinginevyo vikaunguruma, ya kwamba kila mtu aanguke na kuisujudu ile sanamu. Wale vijana watatu hawakuanguka na kuisujudu sanamu. Swali linakuja, kwa nini wasiabudu? Mashtaka yakapelekwa kwa mfalme, mfalme akatoa amri tena na tena, akawaonya Shadraka na Meshaki na Abednego, labda hamkusikia vizuri, naomba sasa ipigwe tena, labda mlifanya si kwa makusudi ama si kwa kupenda, ipigwe tena nione kama hamtasujudu. Wale vijana hawakuisujudia ile sanamu. Kwa nini hawakufanya hivyo? Walikuwa wanaelewa ya kwamba yupo mmoja tu anayepaswa kuabudiwa, na jibu lao linalofurahisha zaidi linatoka katika ule mstari wa 16 na wa 17 katika hii Danieli sura ya 3, nalo linasema, Baada ya mfalme Nebukadneza kuwatishia kwamba wasipoabudu watatupwa katika tanuru ile ya moto, ndipo wakajibu. Mstari wa 16 anasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia, haleluya. Kumbe hawa vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na Mungu wao wanayemtumikia, na wanasema ya kwamba huyo Mungu wanayemtumikia, wanayemwabudu, ambaye heshima zote na ibada zote zinaelekezwa kwake, wanasema katika ule mstari wa 17 ya kwamba huyo Mungu wanayemwabudu aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Aha, huyu Mungu ambaye wanampatia ibada anao uwezo wa kuokoa watu katika majaribu, ana uwezo wa kuwaokoa katika tanuru iwakayo moto, kwa sababu wanatoa heshima kwa Mungu mwenye uwezo wa kuokoa. Wanasema naye atatuokoa na mikono yako, e mfalme. Mstari wa 18, wanaendelea kutoa imani kwa Mungu wao huyu wanayemwabudu, wanasema bali kama sivyo, hata kama asipotuokoa, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo miungu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hapa walitupa kanuni nzuri sana ya ibada. Ni kwa nini tunamwabudu Mungu? Tunamwabudu Mungu ndiyo ana uwezo, ndiyo anayo hekima, ndiyo ana mambo makubwa anayoweza kututendea, anatutendea maajabu na kutupatia mibaraka mingi tele. Lakini je, huo ndio msingi wa ibada? Bwana asifiwe. Abednego, Shadraka na Meshaki wakasema, sisi hatumwabudu Mungu tu kwa sababu anaweza kutuokoa na tanuru. Sisi hatumwabudu Mungu tu kwa sababu anaweza kutuokoa na mikono yako, Nebukadneza, bali huyu Mungu tunayemwabudu si tu kwamba lazima tuokoe, tunamwabudu kwa sababu tunampenda. Haleluya! Maana mstari wa 18 wamesema hata kama asipotuokoa hatutakubali kuiabudu hiyo sanamu yako uliyoisimamisha. Kumbe mimi na wewe rafiki mpendwa, ndo tunaabudu kitu fulani. Ndio hawa vijana watatu nao walikuwa wanaabudu kitu fulani, na kitu walichokuwa naabudu ni Mungu wa kweli, ndiye waliokuwa wanamtumikia, na msingi wa ibada yao ulikuwa ni upendo, si msingi wa vitu vingine. Wengi wetu leo katika ulimwengu wetu uliochanganyikiwa na dhambi, tunamwabudu Mungu kwa misingi fulani fulani. Wengine tunamwabudu Mungu kwa sababu ametuokoa na ajali, wengine tunamwabudu Mungu kwa sababu anatubariki, wengine tunamwabudu Mungu kwa sababu anatulinda, wengine tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye anatupatia mibaraka mbalimbali katika maisha yetu, yeye ni ngao yetu. Lakini je, huo ni msingi sahihi wa kumwabudu? Habari gani wakati fulani Mungu anapoachilia ulinzi wake na unapatwa na majanga kadhaa kama ilivyokuwa kwa Ayubu na watu wengine wa mifano kama ile? Je, utaendelea kumwabudu Mungu wa namna hiyo? Je, imani yako kwa Mungu unayemwabudu ikoje? Ndiyo maana tunajifunza ibada katika elimu. Tunapopata elimu ya Kikristo tunapaswa kuelewa ya kwamba msingi wa ibada yetu kwa Mungu unapaswa ujengwe katika upendo. Bwana asifiwe. Tutajifunza vizuri katika kisa cha mwanamke yule aliyekutana na Yesu ili tuone namna halisi ya kumwabudu Mungu. Hawa vijana wametupatia somo zuri sana. Tunamwabudu Mungu ndio wa mbinguni, ndiye tunayemtumikia. Usitumikie kitu kingine kiwacho chochote. Mwandishi wa lesoni ametoa mifano tu ya kwamba leo watu wenye dini na wasio na dini wanaabudu kitu fulani, kama ilivyokuwa kwa Nebukadneza. Nebukadneza akaamua kuabudu sanamu. Yawezekana wewe una sanamu yako, mfano unaabudu pesa. Wewe pesa kwako ndiyo kila kitu, huelewi kitu kingine chochote. Wengine wanaabudu mamlaka, mamlaka ndio wameyapa kipaumbele, wameyapa kila kitu. Wengine wanaabudu ngono, wengine bila ngono maisha hayawezi yakaendelea. Wengine wanaabudu nafsi zao, wamejiinua kupita kiasi.
Kiburi kimeinuka, wanajipenda wenyewe. Wengine wanaabudu wanamuziki maarufu, wengine waigizaji maarufu, wengine wanasiasa, na chochote kila ambacho mwanadamu unaweza ukakipenda kupindukia, chochote kila ambacho kitavuta usikivu wako mno, chochote kila ambacho utaishi kwacho, yani utakifanya kwamba mimi bila hiki siwezi kuishi. Hicho kitu ndicho unachokiabudu. Yawezekana sijakitaja hapa, lakini kipo unachokiabudu. Mungu akusaidie, kwa sababu ibada utakapoielekeza itakuwa na madhara yake. Na katika siku hizi za mwisho tunakoelekea, katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12, katika ule ujumbe wa malaika wa kwanza, Mungu anaelekeza ujumbe wake juu ya ibada. Maana mstari ule wa 7 anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Anaendelea kukazia tu ya kwamba ibada halisi inapaswa kuwa kwa Mungu wa mbinguni. Na katika jaribu la mwisho kabisa ambayo itasimamishwa katika wakati wa mwisho ama wa kuamliwa hatima ya watakatifu na ambao si watakatifu ama wanaomtii Mungu na wasiomtii Mungu, ni ibada. Ibada ndiyo itakuwa ni mhimili utakao tenganisha, kwa sababu ni pambano kuu ambalo shetani naye akijiita Mungu anatamani watu wamwabudu, na Mungu mwenyewe ana nia ya kwamba watu wamwabudu ambao ni viumbe wake. Kwa sisi wanadamu hatuna budi kumwabudu aliyetuumba, kama ilivyoelekezwa kwenye amri ile ya pili katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 6, tunapaswa kumwabudu Mungu wa mbinguni. Hatupaswi kuabudu kiwacho chochote kile. Amri hii imeeleza vizuri sana katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, mwabudu Mungu wa mbinguni, mstari ule wa 4 hadi mstari wa 6 anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, yani usijifanyie chochote kile ukajiumbia ndani ya akili yako Mungu, ukasema ya kwamba mimi mpira ndiyo kitu, mimi michezo ndiyo kila kitu, mimi ngono ndiyo kila kitu, mimi pesa ndiyo kila kitu. Anaendelea kusema wala mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni, yani usijiumbie Mungu, yani usiweke chochote mahali pa Mungu, wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie tuweze kutoa ibada iliyo sahihi kwake. Tunapoelewa mfumo mzuri wa kutoa ibada kwa Mungu, tunapaswa kutangaza hiyo elimu na hayo maarifa ya kumcha Mungu kwa watoto wetu. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 78 mistari ile 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 17, maandishi haya ya Zaburi iliyoandikwa na Asafu yanaeleza misingi mizuri. Kwa mfano, nisome mstari wa kwanza na wa pili, anasema: enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu. Naweza kukomea hapo tu, utaendelea kusoma, lakini lengo ni nini hasa? Zaburi ni mashairi ama ni nyimbo ambazo ni nyimbo za sifa.
Na hizi nyimbo za sifa katika enzi za Israeli walikuwa wakiziimba katika ibada kama ambavyo tunaimba leo, wakizikalili kwa kuziimba. Leo tunasoma, lakini kipindi chao walikuwa wakiimba katika ibada, tena wakipiga hata vyombo vya mziki wakiimba wakati wa ibada. Kwa njia hiyo, na tunajua nyimbo ni moja ya sehemu ya kukariri jumbe mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wakikalili, wanaimba nyimbo za sifa, wakiimba mambo ya kale ambayo Mungu amewatendea, wakiimba utukufu wa Mungu ambao ameuonyesha katika taifa lile la Israeli. Naam, ule mstari wa 4 anasema hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yale ya ajabu aliyoyafanya. Kumbe walirithishana kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, baba kwa mtoto, mtoto kwa mtoto na mtoto anayefuata, namna hiyo. Na njia hiyo ilikuwa ni nzuri kwa sababu waliimba na kukariri zaburi. Tunajifunza nini sisi leo? Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 utakutana na habari ya enzi za siku zetu katika habari ya ibada, ya kwamba wale watakaoweza kusimama katika jaribio la mwisho wana sifa ya kuwa na uelewa wa amri 10 za Mungu na kuzishika, pamoja na kuwa na imani ya Yesu. Anasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Kumbe hao wanaitwa watakatifu lazima waelewe amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Watazielewaje? Ni lazima wazisome. Watazielewaje? Ni lazima waziimbe. Watazielewaje? Ni lazima wazikalili. Watazielewaje? Ni lazima wafundishwe. Naam, kama wazazi, naam, kama wazazi wa kiroho, naam, kama walimu wa kiroho, naam, sisi kama wenye nuru wa Kristo, wa Adventista wa Sabato, na wewe rafiki unayesikia hapo, unao wajibu wa kuyatangaza haya maneno ya kweli ya Mungu kuhusu ibada kwa watoto wako, ya kweli ya Mungu kuhusu ibada kwa jamii yako, kwa sababu utakapowatangazia hivyo ndipo watakapoishika amri ya Mungu na kumtukuza yeye. Naam, watafanya ibada iliyo sahihi zaidi mbele za Mungu. Ibada hii tunamwabuduje Mungu? Moja ya jambo la kumwabudu Mungu, ambaye Mungu ni pendo na Mungu ni roho, anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli. Mungu huyu ambaye ni pendo, Mungu huyu ambaye ni kweli, Mungu huyu ambaye ni roho, anapaswa kuabudiwa katika asili yake hiyo, hapaswi kuabudiwa vinginevyo vile. Kisa cha mwanamke na Yesu pale kisimani, kwenye kile kisima cha Yakobo kilichoelezwa katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 26. Kisa hiki kinatupatia kanuni nzuri ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na katika somo hili tutaenda kuelewa maana halisi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hiyo itakufanya ujipime na kujitofautisha. Je, unavyomwabudu Mungu, unamwabudu katika roho na kweli ama ni katika uongo na kujifurahisha nafsi? Nitasoma kuanzia mstari wa 20. Yalikuwa ni mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke. Baada ya Yesu kuwa kwenye kile kisima, akaja mwanamke kuteka maji au akaanza kuzungumza. Yesu akamwomba maji yule Msamaria, na ikumbuke ya kwamba katika mila za Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawapatani wala hawaingiliani kwa mambo yoyote yale. Na hivyo mwanamke Msamaria hakukubali kumpa maji, akaanza kumuuliza, nikupe maji ya kunywa iweje wewe Myahudi? Na Yesu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, ungalimwomba huyu maji ya kunywa ambayo ni maji yenye uzima, na ukiyanywa huwezi kupata kiu kamwe. Kwa mwanamke alishangaa ya kwamba nipatie hayo maji. Ndipo Yesu akamuuliza, mume wako yuko wapi? Yule mwanamke akasema sina. Yesu akasema, jibu vema, kwa sababu una waume watano na hata uliye naye sio wako. Na hapo ndipo alimgusa mwanamke yule. Yule mwanamke akaguswa. Ndipo mwanamke akageuza mada katika yale mazungumzo. Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Kwa sababu ya kumbashiria mambo yake. Alikuwa bado hajamtambua kama Kristo. Mstari wa 20, basi baba zetu, mwanamke anasema, waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kuwa huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi, kwa sababu Yesu ni Myahudi. Anasema mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye. Kwa mwanamke alikuwa bado hajamwelewa vizuri Yesu, na mwanamke alipodokeza juu ya habari ya ibada, Yesu alitumia huo uwanja kuweza kutufafanulia vizuri juu ya namna ya kumwabudu, kwa sababu kulikuwa na elimu ama na maarifa yasiyo sahihi juu ya kutoa ibada kwa Mungu. Naam, swali tunalojiuliza, mambo aliyodokeza Yesu hapa aliposema ule mstari wa 23 na mstari wa 24, aliposema hivi, kuna watu wanaweza wakaabudu lakini kitu wasichokijua, maanake wanaabudu ibada ya sanamu, kwa sababu Yesu hakuwa na tashwishi ya kwamba wengine hawaabudu wengine wanaabudu. Hapana, anamaanisha ya kwamba watu wote wanaabudu, lakini wapo wanaoabudu wanachokijua na wengine wasichokijua. Mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, manake tangu sasa, ambayo waabuduo halisi, Bwana asifiwe, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kumbe wapo watu ambao wanamwabudu Mungu katika njia iliyo halisi, na hao wana sifa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Je, kumwabudu Mungu katika roho na kweli nini maana yake? Na baada ya kuifahamu hiyo, ninaweza ama unaweza ukafanya maamuzi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jibu lipo katika lesoni yetu. Anasema ibada ya kweli ya Bwana sharti ifanyike katika roho, yaani itokane na pendo la Mungu toka katika uzoefu wa kumfahamu yeye kikamilifu. Roho na kweli lazima itokane na roho, maana yake tumfahamu Mungu kikamilifu, na baada ya kumfahamu Mungu kikamilifu tutaweza kutoa ibada yetu katika roho na kweli. Na nukuu kutoka katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 189 cha Ellen G. White inaeleza vizuri juu ya kulifafanua hilo swala la kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nayo inasema hivi: dini itokanayo kwa Mungu ndiyo pekee iwezayo kuongoza kwa Mungu. Ili kumtumikia kwa usahihi, sharti tuzaliwe kwa Roho wa Mungu. Hii itausafisha moyo na kuifanya upya akili, kutupatia uweza mpya wa kumjua na kumpenda Mungu. Itatupatia utii wa hiari kwa matakwa yote ya Mungu. Hii ndiyo ibada ya kweli na tunda la utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa tunapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu, tunapaswa kuwa na maarifa ya Mungu, yaani Mungu tumwelewe, tumfanye kama rafiki yetu, tuelewe jinsi anavyopaswa kuabudiwa, na hivyo tunaweza kumwabudu katika roho na kweli. Lakini je, kuifanya ibada iwe ya kweli inapaswa ifanyikeje? Yatupaswa kuwa na maarifa sahihi ya Mungu kwamba yeye ni nani na nini anachotaka tukifanye. Kwa maneno mengine, mafundisho ya imani yanahusika hapa, kwamba mafundisho yale ya imani yetu ambayo tunajifunza, yale mafundisho ya imani ya kanisa yanahusika, kwa sababu huwezi ukamwabudu Mungu ambaye labda kwa mfano katika ule msingi wa Utatu Mtakatifu, wengine ambao wanapinga ya kwamba huyu Mungu yuko ni mmoja na sio nafsi tatu, wengine ambao wanaamini ya kwamba Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa kunakuwa na changanyikeni hapo. Kwa mfano wengine katika habari ya kifo na jehanamu, wengine wanaamini ya kwamba watu wanaenda kuunguzwa katika moto wa milele, jehanamu isiyokoma ni kuunguzwa daima. Wengine wanaamini ya kwamba jehanamu ina ukomo wake na baadaye ni maisha mapya katika nchi mpya. Kwa hiyo mafundisho juu ya kumwelewa Mungu yanahitajika ili tumwabudu Mungu katika roho. Katika roho maana yake tuwe na upendo wa dhati, tumwelewe Mungu katika roho. Ibada yetu itoke katika ufahamu sahihi wa yeye, na katika kweli tuwe na maarifa ya namna gani tunamwabudu na jinsi anavyopaswa kuabudiwa. Swali kwako na mimi, je, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli? Tunayo maarifa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ama tunaabudu kitu tusichokijua? Kwa namna hiyo tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 36 tunaelezwa namna ya kumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu wake. Historia inaonyesha ya kwamba katika enzi za Israeli walifanya ibada katika mahala fulani, na mahala hapo ni hekaluni. Kulikuwa na hekalu ambalo limetengenezwa vizuri kwa ajili ya ibada, na hekalu hilo ibada ilifanyika, na ibada hiyo ilielekeza katika mpango wa wokovu uliofunuliwa ukimwelekeza Yesu Kristo ambaye ndiye kiini halisi cha ibada. Na hivyo tunapojifunza juu ya elimu sahihi kuhusu ibada, hatupaswi kuacha kujifunza mpango wa wokovu ama mpango wa ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Na kama tukijifunza tu kuhusu ibada na tusimfungamanishe Yesu Kristo na mpango wa ukombozi na hiyo ibada, basi ibada yetu itakuwa ni batili wala haina maana yoyote katika enzi zetu hizi. Kwa sababu yoyote yale ambayo Mungu ametenda kwa ajili yetu yastahilio sifa na ibada, yote yanapaswa kubebwa na tumaini la uzima wa milele tupatao kupitia njia ya kafara ya Yesu Kristo. Kumbe tunapomwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, tunapoleta sadaka, tunapofanya matendo yote ya kumwabudu Mungu, tunapaswa kukumbuka ya kwamba kiini mojawapo cha ibada yetu ni kafara ya Yesu Kristo ambaye kwake tunapata msingi wa wokovu wetu. Siku ya Alhamisi, ibada ya sanamu katika elimu ni kwamba enzi zile za Waebrania, enzi za zama za Israeli, walikuwa wanazungukwa na mataifa kadhaa ambayo yalikuwa hayamjui Mungu, mataifa ya waabudu sanamu. Walikuwa ndio wanaabudu lakini si Mungu sahihi, na hivyo basi walifanya ibada ya sanamu. Na kipi ambacho kiliwatenganisha na ile ibada ya sanamu? Ibada ya kweli kwa Mungu wao wa kweli, ambayo ni ibada ya kumwabudu huyo Mungu katika roho na kweli, iliwafanya wawe na msimamo mzuri wa kutoyumbishwa na mafundisho na ibada potofu zilizowajia. Ndiyo maana tumeona ule mfano wa kwanza wa wale vijana watatu, ya kwamba hata walipoenda nchi ya ugenini hawakuacha ibada ya kweli. Swali ni kwamba je, sisi leo ni kipi kinachoweza kutufanya ama kutukinga tusikumbwe na ibada ya sanamu ya kisasa? Leo ipo ibada ya sanamu ya kisasa ambayo tumetaja mfano wake ya kwamba watu wanakumbwa na mambo kadhaa ambayo wanayapa heshima, wanayapa utukufu, wanayapa sadaka, wanayapa muda, wanayapa ibada kwayo, na si Mungu wa mbinguni. Kwa unajikuta ya kwamba haumwabudu Mungu lakini unaabudu kitu fulani. Je, tutawezaje kukwepa? Tutawezaje kukingwa na ibada ya sanamu? Jibu ni moja tu, ya kwamba kinga yetu ni kumwabudu Mungu wa kweli, ni kuwa na maarifa ya ibada ya kweli. Tukiwa na maarifa ya ibada ya kweli, tutaweza kutenganisha kati ya ibada ya uongo na ibada ya kweli. Na hivyo Mungu atusaidie sana. Tulinde moyo wetu ili kusudi tuweze kujipatia maarifa yaliyo sahihi juu ya ibada. Bwana na atubariki sana tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli. Tafuta kumwabudu Mungu wa mbinguni, usiabudu kitu kinginecho kile, kwa sababu utakapofanya hivyo utakuwa na sehemu katika mpango wa ukombozi. Kumbuka mambo makuu tuliyoyataja ya kwamba tunamwabudu Mungu wa mbinguni, na tunapokuwa tunamwabudu Mungu wa mbinguni, msingi wa ibada yetu ni upendo, si vitu vinginevyo vyovyote. Kama tulivyosema ya kwamba usijiwekee msingi wa ibada yako kwa Mungu kwa misingi ambayo ni hafifu sana. Kwa mfano, misingi ya muujiza, misingi ya uponyaji, misingi ya mibaraka, kwa sababu huyu Mungu wetu wa mbinguni hatumwabudu kwa sababu ya yale anayotutendea, bali tunamwabudu yeye kwamba yeye ndiye anastahili, ni muumbaji, atutendee asitutendee, atulinde asitulinde, atubariki asitubariki, atuponye asituponye, ni lazima na anastahili kuabudiwa yeye peke yake. Mungu na atuongoze, atubariki sana tunapopeleka ibada yetu iliyo sahihi kwake. Wiki kesho tutakuwa na somo la 8 linalosema elimu na ukombozi. Usikose kuwa nasi na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika somo hili. Utubariki sote tulioshiriki, tuliojifunza kuhusu ibada katika elimu. Endelea kutupatia maarifa zaidi ya namna gani tukuabudu Mwenyezi Mungu unayestahili kuabudiwa. Tuondoshe ama tuepukane na ibada ya sanamu ama ibada za kisasa ambazo ni ibada potofu. Utubariki na kutuokoa katika hayo, tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.